Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Jifunze Quran, wako Mudaris Burhani, na siku ya leo tukiwa sehemu ya pili katika Suratun Nas. Itakuwa ni mwendo ni ule ule kuisoma na kubainisha baadhi ya makosa sehemu katika wasomaji wanapokuwa wanakosea, pia na kukumbushana kwa wale ambao wanakuwa wamejisahau. Na hapa nachokizungumzia ni makhariji alhurufi, mambo ya idhahari, mambo ya tajwidi, na nitakuja mubashara katika kisomo cha Qur'ani moja kwa moja. Nitaelekea kuanza na bismillahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi niliwahi kutolea ufafanuzi, na leo nitaingia moja kwa moja katika aya ya kwanza katika Suratu Nas. Na Suratu Nasi haijabainisha kama bismillahi ni aya, bali imechukua bismillahi ni sehemu katika dua ya ufunguzi wa Suratu Nas, na ndio maana bismillahi hapa haikuwa na namba. Namba imeanza katika Suratu Nas. Usije ukasema mbona kwenye Fatiha nimesema bismillahi ni aya na hapa nimesema soa. Ni utaratibu katika kila sura huwa tunaanza na dua kubwa madhubuti ambayo ni bismillahi rahmani rahim. Watu wa tajwidi wanaitwa basmala. Watu wa tajwidi wanaita basmala. Sisi wasomaji tunaita bismillahi rahmani rahim. Mubashara twende katika usomaji wenyewe sasa. Qul a'udhu birabbin nas. Qul yatoka kooni hiyo. Qul, so kama baadhi ya wasomaji wanasoma kul, yani maana yake kula, kul kula, na sio qul sema. Kama nilivyokuambia awali huko kwamba katika Qur'an ukibadilisha herufi yoyote unabadilisha na maana, ukivuruga utamshi unavuruga na maana. Na ndio maana katika makosa makubwa ni kuisoma Qur'ani bila kuijua, na tukaona kuna umuhimu na ulazima wa hichi kipindi kuwepo ili kukumbushana sehemu katika makosa ya Qur'ani. Lengo ni mimi na wewe mtazamaji tufikie lengo la kuja duniani ambapo ni kuyafanya yale ya dini, na sehemu kubwa katika dini ni kuijua kusoma Qur'ani. Kwa hiyo msomaji atakiwa asome qul na sio kul. A'udhu birabbin nas na sio a'udhu. Na ipiga marufuku sana zu sababu imeenea, na ikikaa kwenye ulimi ni ngumu kutoka, na itabidi kila aya kama itakuwemo niikumbushie. A'udhu birabbin nas. Nadhani nimemaliza aya ya kwanza, twende aya ya pili. Malikin nas, malikin nas. Hapa nadhani hakuna mushkil, ni maneno mepesi kama maneno ya Kiswahili. Ilahi nas. Hapa kwenye ilahi, baadhi ya watu wanasemaga ilahi na sio ilahi, na kuna mmoja shekhu anasema lilahi na sio lilahi, ni ilahi, ilahi, na hii haivutwi. Baadhi ya watu wanavuta sema ilahi, no, usivute, haina haraka yoyote ya kuvuta, haina haraka yoyote ya kuvuta. Ilahi nas min sharri alwaswasil khannas. Min sharri, min sharri, lazima hii min itokee kwenye usawa wa mapua. Min sharril waswasil khannas, khannas. Nun ina haraka kuvutwa kiasi. Ni sura maarufu, haina makosa mengi kama sura zingine. Alladhi yuwaswisu fi, hapa ndio kuna kimbembe hapa. Alladhi yuwaswisu fi, baadhi ya wenye watu husoma alladhi yusuwisu fi, yusuwisu fi, yusuwisu fi, na hasemi yua. Ni yua kama yua zingine, kama unavyosikia yua ya Kiingereza ni ile ile yua, haibadiliki. Usije ukaisi au nikisema yua nitakosea, sema yua, na usiweke aini. Baadhi ya watu wanahisi kila kitu cha Kiarabu kina aini. No, ni tofauti sana na baadhi ya wanaodhani na wasomaji. Kwa hapo nasema Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, na ni suduri, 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 na sio suduli, sio suduli, ni kwa ra na sio kwa la, suduri. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Aya ya tano na ya mwisho inaelekea kwenye ya sita ni kipengele kinachosema minal jinnati wan nas, na sio minal jinnati, sio minal jinnati, ni minal jinna, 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 minal jinnati wan nas. Ndugu mtazamaji, katika Suratun Nas nitasimamia hapa, na ni moja mwa sura kubwa, na hii sura pia ni sehemu kubwa katika dua, na watu ukisikiliza baadhi ya wasomi wa masuala ya dua lazima atakwambia isome Suratun Nas. Sasa unakoseaje sura ambayo ni hiyo hiyo sura ni dua, na unakuwa umekosea dua? Kwa hiyo naomba uwe sambamba na kipindi kijacho tuweze kuitambua na kuifahamu vizuri Suratul Falaq ambayo itakuijia katika kipindi kinachofuata. Wako Mudaris Burhani, endelea kuendelea au endelea kusalia na kipindi cha Ijue Qur'ani au kipindi cha Jifunze Qur'ani. Barakallahu fikum, barakallahu fikum, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.